Kuna ambao alianza kutoa tetesi kwamba ni Jonas Gerard ambaye amemaliza ngo yake Simba Sports, na kuna taarifa za kuhusishwa kujiunga na Young Africans.
Nungu nungu master. Kuna watu sijui wanafanya tathmini ya mpira. Yaani mtu unamwacha nungu nungu master unabaki na dogodogo. Mpira huu sijui watu wanautazamaje. Mpira huu. Mpira bwana unakuwa na vitu vingi sana. Nungu nungu kwa uwezo aliokuwa nao. One of the best holding midfielder kwenye nchi yetu. One of the best holding midfielder. Nungu nungu nampa mbaya na kupa nzuri. Nungu nungu ana composure ambayo midfielder wengi waliokuja Tanzania hawajafikia quality yake. Passing accuracy yake haina mfano. Nakaa kikao mnasema kata huyu baki na dogodogo. Kweli? Kisa dogodogo nini? Mrefu.
Sijui.
Au kapanda ndege kutoka nje, mtu katoka Morogoro, mnaleta mambo gani? Haya, mnamalizana naye mnaanza kusema wote tunaandaa paredi la kumwaga. We kweli mtu mshamalizana naye. Anaenda kwenye timu nyingine. Hiyo timu nyingine sijui timu gani ambayo itakuwa na huyo mchezaji, alafu ipo kwenye pre-season, imtoe huyo mchezaji mwanzo wa msimu aende akafanye paredi la kuagwa. Is it make sense?
Kuna taarifa atakuwepo kwenye Simba Day kuwaaga wana Simba.
Ndio nakuuliza wewe, is it make sense? Yaani kwenye msimu unaoanza mchezaji ambaye amesajiliwa na timu nyingine aache maandalizi timu nyingine aje kwenye paredi la kuagwa. Player unajua ukishasajiliwa na timu nyingine hapo katikati kuna issue za mikataba sha. Kuna sponsor wanataka kupata mileage na hawa wachezaji wapya ambao timu inawachukua. Sasa wewe sponsor akose mileage wa timu husika, wewe ukafanya parade upata mileage kwenye sponsor wako. Shekhe, ndoa ishaisha hiyo. Msiue so, nyewe mmeona hafai, tulieni.
Wasiwe so.
Wanaanza kuua so bwana jua tuandae parade mara jezi sio inakuaje? Iko ni kuua so. Wa hold on. Wa hold on, watulie. Timu ziko nyingi, Nungu Nungu kwa uwezo wake anaweza akacheza timu yote Tanzania.
Timu yoyote hata kwenu.
Timu yote Tanzania Nungu Nungu. Hata kwetu Nungu Nungu Master anacheza. Wewe kaka, midfielder kweli ile. Kwanza Nungu Nungu humu. Kaeka mahali hivi akiweka hivi uchukui hapa. Hivi akitulia hivi Nungu Nungu, uchukui. Uchukui. Sasa nafikiri wanasemaga watu hujui thamani ya kitu mpaka kitakapo. Tumwombee Nungu Nungu apate timu.
Tumuombee.
Nungu Nungu apate timu. Alafu madunduka watajua walichokipoteza. Nungu Nungu. Yaani wewe unakaa kabisa eti Nungu Nungu afai, unabaki na dogodogo. Kisa dogodogo kaja na ndege. Nyie. One of the best holding midfielder kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii, Jonas Mkude Nungu Nungu Master.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kisa tu dogodogo na nini hello. Tusubiri Nungu Nungu, mimi najua kwa uwezo wake Nungu Nungu lazima apate timu, na akipata timu Nungu Nungu atawanyoosha wale. Hakuna wewe umeona sisi Yanga tulivyomwacha Haruna Niyonzima. Mechi ya mwisho ya msimu tukaandaa iwe mechi maalum ya kumwaga Nio. Akaagwa kwa heshima, akashangilia na mashabiki, kila kitu ikaenda sawa. Liverpool alimwaga Bobby Firmino vizuri kabisa.
Kwa mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho. Haya, issue ya Lionel Messi. Mapema tu mkataba malizika, umeona wameshindwana, wamemfanyia hafla yake, ameondoka, ameenda kutambulisha maisha mengine. Shekhe, unazungumzia mipango ya August kwenye tamasha la August ambayo tayari timu zishaanza pre-season. Yaani mtu aache maandalizi na timu yake aje kuagwa. Sijui. Niko pale nimekaa akitokea.
Sawa.
Sijui na timu gani.
Sawa.
Ila hiyo timu itakomchukua Nungu Nungu haiwezi kumleta kwenye tamasha la kuagwa. Nimekaa pale.
Ikiwa ni nyie
Sasa hatuwezi kufanya huo ujinga. Yaani Yanga tumchukue Nungu Nungu afu tumrudishe huku. Yanga haiwezi kufanya ujinga. Kama tutakamchukua sisi hatuwezi kufanya hilo jambo. Nimekwambia kuna issue za sponsors hapo shehe. Ukimchukua mchezaji kuna mileage inabidi sponsor apate. Sisi Yanga kwa mfano tunaye SportPesa pale main sponsor inabidi apate mileage ya Nungu Nungu Master. Kampuni bora kabisa na iko pale pap Nungu Nungu anatambulishwa. Ah, tena kesho na kesho kutwa. Ah, ndugu yangu. Hii biashara gani hii?
Ki sports tu.
Hivi wakati wanatamka hilo walikuwa wamefikiria vizuri kabisa, wakati wanalitamka na kupanga mipango yao. Walikuwa wamefikiria vizuri hilo. Yaani walikaa wakawaza kabisa. Nyie mlishasema afai, tulieni. Nyie si mliwekeza kwenye mtu anayekuja na ndege?
Wasiwe so.
Tulieni, msiue so, wanaua so kimya kimya kujifanya oh sijui nini. Legend maandiko kibao. Sisi tunajua huyo legend, tunajua huyo Mkude legend, tunajua sisi.
Amekiri na yeye lakini.
Sisi tunajua nchi nzima Mkude anajua mpira, Mkude legendary ya football, holding midfielder ya maana, tunajua hamna haja maelezo mengi. Sasa maelezo mengi, huyu sijui, huyu sijui, huyu sijui, mgembo wake na dogo dogo. Subiri simu uanze.
Sawa. Ali imeeleweka kwa haraka haraka sana. Sio kwa haraka, kuna kabla ya mahojiano nilikugusia kitu kidogo tutafanya. Ni vitu ambavyo nimekutana navyo na mtu ameomba nikuulize, lakini kukuuliza kwake ni kwa tofauti kidogo. Na vikaratasi kama vinne hivi. Utasoma mwenyewe afu utanipa majibu.
Huyo mtu ni nani sasa? Mtu ni nani huyo?
Mimi nitakwambia.
Ah.
Ngoja nitoe kimoja kimoja. Cha kwanza, cha pili hadi vikamilike. Cha tatu. Jezi. Hichi kitenge kwanza.
Kwa hiyo
Mimi navijua. Cha nne. Nafikiri imeisha.
maisha.
Imeisha.
Kwa hiyo nataka nichukue hapo viwili vyote.
Uchukue vyote, sema hichi cha mwisho hichi.
Kwa hapa nachukua kimoja ni kuna swali.
Kimoja so
Sawa. Swali la namba 6 mmeweka huko?
alipo.
Alipo. Mngeweka ningejibu leo. Mmekosea wenyewe. Mngeweka hapa jezi namba 6 hapa ningejibu. Bwana viko vitano sasa hivi.
Viko vitana shida vyote.
Vyote hivi.
Vinajibika.
Na kujibu ni lazima.
Wewe soma.
Unaiona fainali ya Champions League msimu ujao? Naiona vipi sasa? Si uhai she.
Mnafika. Msimu huu umefika ya kombe la shirikisho.
Ah, itakuwa huyo ale. Sisi tunataka malengo yenye uhalisia. Lengo la kwanza ni kufika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa. Baada ya hapo insha Allah tutaanza kupanga mipango yetu kuelekea safari. Finali ya Champions League hata Confederation sio kitu rahisi kukaa tu mtu kwenye kiti kusema nafika finali, nafika finali, no. Inakwenda kwa mipango. Kwa hiyo wakati husika ukifika, lengo letu kwanza kubwa la kucheza hatua makundi tukilitimiza, tutakwenda kuitafuta hatua ya finali inshallah. Hii tayari.
Hicho ni kimejibiwa.
Msimu ujao Champions League, ligi kuu. Amaanisha
Kati ya hicho kimoja kipi unatamani mtwae? Yaani ukipewa nafasi ya kuchagua ni kimoja, mwache kimoja mchukue kimoja.
sisi bwana Yanga tuna ugavi na mataji. Sisi tunataka yote haya ndugu yangu.
Ligi ya mabingwa na NBC.
Na ligi kuu yote, yote. Na hapa ungeongeza la tatu kumfunga Kolo pia tungetaka yote. Yote matatu.
Kufunga kwa nao ni kombe.
Ni hitaji letu, ni hitaji letu pia hilo. Kwa sababu msimu huu ndo kitu pekee ambacho umeenda kukiweka kwenye TV ukumbini kuonyesha watu. Maana sasa usingetufunga feo ukumbini wangepeleka nini? Unajua Mungu ana mipango yake yenyewe. Hivyo wasingemfunga Yanga pale ukumbini wangeenda kuonyesha video gani? Swala la tatu. Mechi ipi ilikuwa ngumu kwako msimu uliopita?
Kwenye mashindano yote
Kwenye mashindano yote. Mechi ambayo ilikuwa ngumu dhidi ya Azam FC 3-2 Disemba ile.
kwa tafu
3-2. Nafikiri kuna mechi ya kumbukumbu ya Club Africain ilikuwa na hisia nyingi nyuma yake. Ni mechi ngumu kwenye pitch, ilikuwa ni dhidi ya Azam FC. Walikuja mazima, walikamia kweli kweli kama kawaida yao, na kuna funga narudisha, funga rudisha, 2-2. Baadaye Farid Musa Malik akawakanda la tatu. Kwa hiyo wananchi tukapata furaha, na kipindi kile ndio kipindi ambacho Feisal Salum alikuwa ameondoa kwenye timu. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye ile mechi, pressure ni kubwa, mashabiki wanauliza hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tukawaambia Azam tutawakanda, na wakakandwa inavyotakiwa kukandwa. Nini unatamani msimu ujao kisiwepo
kwenye ligi kuu.
kwenye ligi? Naona kuna mengi mazuri yamefanywa na bodi ya ligi kwa msimu huu uliomalizika, mengi mazuri. Kwa hiyo ni kiasi cha kuboresha tu yale ambayo wamefanywa, wayaboreshe na wahakikishe ligi yetu inapiga hatua. Tumefika namba 5 kwa ubora barani Afrika, kwa maana ligi bora ngumu. Kwa naamini tukiboresha haya ambayo tuko nayo tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Kubwa ambalo natakiwa liweke sawa ni haya masuala ya kanuni hapa.
Na sisi wadau tupitie hizi kanuni. Wametoa fursa sasa hizi bodi ya ligi hapa kutoa maoni kwenye kanuni. Kwa hiyo na sisi tutoe maoni yetu tusani kwenye swala hili la top scorer. Kuna mtu kapewa kiatu ambacho hastahili msimu huu. Tumenyamaza kwa sababu ndo ungwana, lakini kile kiatu alikuwa hastahili. Bwana Saido ukipata alikuwa anastahili, ukipata Bwana Fiston Kalala Mayele kwa mujibu wa kanuni zilivyokuwa zimeelekeza. Unajua unaelewa hichi kitu eh? Kwa mujibu wa kanuni zilivyokuwa zimeelekeza. Kanuni ya ligi iliipa nguvu kamati ya tuzo, na kamati ya tuzo kwenye kanuni zake walikuwa hawatambui magoli ya penalty kama kigezo namba moja cha kutafuta mfungaji bora. Hii sio opinion, hii ni facts kwa mujibu wa kanuni zilivyoandikwa. Kwa tungesimamia pale, huyu bwana asingepata kile kiatu. Ila tumefanya kwa kubalance, amepata na Fiston Mayele amesema alhamdulillah, amechukua kiatu chake cha Afrika, amechukua MVP, maisha yameendelea. Kwa hiyo kwa msimu unaofuatia vitu hivi viwe wazi mapema. Yaani watu wakianza wajue. Kwa sababu hiyo imetokea kwenye ufungaji bora. What if ingetokea timu zimelingana sa point? Tunaanza kurudi kwenye kanuni. Kwa hiyo nafikiri kaka yangu Karimbu Imani ambaye ni afisa wa bodi, kipindi hiki ambacho ligi imesimama, baadaye kanuni zikipitishwa, kuna kipindi kiko sijui kwenye Azam TV pale cha TFF, wangeanza kuomba na wao bodi ya ligi kipindi pale kwa kuna session, lakini pia wao kwenye platform zao za YouTube, Instagram wanafanya vizuri kutoa zile elimu za waamuzi, nafikiri kanuni zile, lakini basi kanuni zianze sasa kufanywa vizuri, kwa maana zile zinaelezewa kwamba ikitokea watu wamelingana nini kanuni fulani fulani, sababu kanuni sio kitu cha kuficha, ni jambo ambalo inabidi Watanzania walijue. Kwa kanuni zitolewe Tanzania so tuweze kufanya ligi yetu iwe bora kabisa.
Sawa.
Kumfunga Simba na ndoa.
Chagua moja.
Kati ya mimi nioe au kumfunga Simba? Mimi niwaambie tu ukweli. Unajua toka nimeanza kazi Yanga sijamfunga Simba. Kweli. Mechi ya kwanza sare, kachomoa Aziz Ki. Mechi ya pili wakashinda wao 2-0. Ndoa itakuja tu. Ndoa itakuja tu. Sababu raha ya ndoa ipo na inajulikana. Lakini raha kumfunga Simba sijaipata bado nikiwa kazini. Kwa kwenye hivi vitu viwili msimu ujao inshallah. Na kwa sababu kimsingi mimi ndoa yangu inasubiri uwanja wa Kaunda ukamilike, nitumie ukumbi wa uwanja tuanze ili lilikuwa karibu hapa.
Kumfunga Simba.
Yani bwana afungwe. Huyu afungwe. Na kama inawezekana nifunge naye ndoa za kumfunga basi nifunge naye tu. Yaani namfunga milele.
Ali, ngoja hicho utachukua uwanja wa Kaunda utachukua muda gani kukamilika mpaka wewe yani uwe tayari tutumie ukumbi huo sasa?
Rais kasema hatamaliza muda wake wa uongozi uwanja utakuwa tayari. Kwa maana yake kwa mujibu wa katiba si miaka tu mingapi hiyo minne ya kusubiri sijui hiyo. Sasa nivumilie.
Sio mimi.
Kwa hiyo ukianzisha mahusiano na mimi sasa hivi ujue kabisa una 4 years.
Sio sisi kuvumilia, yeye sasa akuvumilia.
Huyo mhusika atakayepatikana. Unajua kunaweza kaanzisha mahusiano na mimi sasa hizi akaambia familia yake nipata mume wa kunioa. Kwa hiyo niweke tu wazi, mama mkwe kama ananisikiliza na baba mkwe. Alichokwambia mwanao ni uongo, kuna miaka mingine mitatu minne ya kusubiri uwanja ukamilike, ukumbi upambwe, tuuone unatosha kupokea watu. Kwa hiyo mwanao akinitambulisha kwenu, jua kuna miaka mingine mitatu au minne ya kusubiri.
Ndio.
Ngoma bado inaendelea.
Sawa. Bana, hichi ni cha mwisho. Msimu wa ligi kuu umekwisha. Football kwa namna moja au nyingine zimesimama. Wewe ni mdau sana wa hichi kitu.
Imba wimbo mmoja unaopenda. Wimbo wa Kivumbi na Jasho
Mimi sijui unapenda nyimbo gani.
au wimbo wa mziki kwa kawaida?
Kawaida.
Kawaida. Kawaida na nyimbo gani pale? Leta sasa. Unajua uweze kuperform umeshikiwa mic. Vipi bwana?
Mimi hicho karatasi tena kushikia hicho.
Shike. Nataka wimbo.
Wenzetu.
Wimbo sasa hapa wa kuimba. Unajua ukishafika mic, wasanii ukishashika mic cha kwanza kabisa unatafuta maji yako pembeni ya kumwagia mashabiki. Maji hamna? Utakapate maji ya kumwagia mashabiki pale.
Sasa hapa mna mashabiki wako kumwagia maji.
Ushapata maji. Hata mlingo namwagia maji kwa sipate vibe. Wewe chunguza.
Kama chibu.
Wasanii siku hizi mechi yani wakiwa wanapanda kwenye stage, kitu cha kwanza kinachopanda ni makatoni ya maji. Sasa vipi pale jukwani, kumbe ana kazi yake yani. Subiri ende ende ende, utaanza kuona balaa. Ta ta ta, waya waya. Unaenda kwenye show mtu umependeza vizuri tu. Show inaisha umeloa. Na show ilikuwa haina mvua. Unarudi nyumbani, bwana vipi? Kumbe waandamizi wapo jukwani kila waki nyimbo moja kwenye chorus. Jamani wasanii, tuvumilieni jamani, hili jambo lifike mwisho jamani. Maana tukionyamazia huko tunapokwenda mtakuja na mapipa sasa. Jukwaa kuna mapipa baba. Wow.
Au zimamoto.
Sisi tunakuja kwenye show tulikuwa tumeoga jamani. Tushaoga, tushapendeza. Na sometimes tunafanya show, baada ya show tunaendelea na shughuli nyingine. Mnavyotumwagia maji tunaloa, tunashindwa kuendelea mambo mengine, tutaenda nyumbani kubadilisha nguo. Tafadhali jamani. Tumelipia show tuje tusikie mkiimba, sio mtumwagie maji.
Sawa.
Hiyo tumemaliza. Naomba katoni zangu hapa.
Tuimbe.
Nyimbo hiyo mimi nina nyimbo nyingi sana. Na sasa hivi kuna nyimbo moja naipenda kweli kweli ya mapiano. Caswell P na Master KG, unajua? Ile nyimbo bwana sio inaimbwaje, lakini naipenda kweli kweli.
Hiyo hiyo tuende nayo.
Sasa niiweke kidogo ipate melody.
Uiweke.
Ngoja niweke hapa ipate melody. Unajua ile nyimbo shekhe, yani sijui maana yake nini. Yaani sijui hata jamaa ameimba kitu gani. Lakini tu ukiisikiliza yani inakwambia muziki ni muziki mzuri. Unajua kuna namna fulani unakutana na hicho kitu. Au muziki ni mzuri, unausikia tu, ngoja huu hapa. Sikiliza. Unasikia? Mbona uanze? Shale. Aye.
Weka pote.
Mama shale naye. Ukiona mtu anaimba atoe sauti jua hajui.
Twende.
Yaani nanongoneza jukwaa.
Twende.
Mangishale naye. Mangishale naye. Ah. Bwana wimbo mkali huo.
Akubali.
Hatari sana, wimbo mkali. Sijui maana yake nini, sijui. Kuna wakati fulani nilikuwa napenda wimbo fulani wa mapiano, nikaja gundua baadaye kumbe ulikuwa ni wimbo wa kwaya. Yaani mimi nilikuwa nikiuweka na vibe. Unaelewa eh? Nilikuwa na yule wimbo sio unaitwaje ule? Nilikuwa na vibe, yani naona kama wimbo fulani wa club. Kumbe anaimbiwa bwana bwana. Unaelewa bwana? Sasa siku nimekaa napata lyrics za English. Naona oh Lord, sijui bless manini, sijui kanisa, kwa Mungu wangu. Kumbe zile vibe zote nacheza nyumbani navua shati, kumbe ni bwana anaimbiwa hapa. Kwa sasa hizi mapiano nikizisikiliza, kwanza nakuwa na heshima na ni yale yale ya bwana anaimbiwa au ni vibe letu la club. Lakini wimbo ni mzuri sana, niwaambie.
Jina hujautaja, mimi nimesikia tu Mangishale hapo.
Ndio unaitwa hivyo Mangishale, utafuta utaupata.
Mangishale.
Mangishale ameimba Caswell P na Master KG. Sasa hivi mimi ndo kwenye playlist yangu ndo wimbo ninaosikiliza sana huo. Kwa bongo bongo hapa, kwa bongo bongo hapa wimbo ambao nausikiliza sana sasa hivi ni ule wimbo wa Sitaki Nishauriwe.
Na hebu uimbe huu. Uimbe huu.
Sishaimba hapo?
Twende.
Ah bwana wewe wimbo kaimba Mbosso huo.
Tusikie vizuri hata line tatu.
Ah, kaka hiyo kazi za watu. Wewe jua tu sitaki nishauriwe. Anaimbaje mbele pale?
Kama mapenzi ugonjwa, acheni kabisa kengeza.
Sitaki moyo ni yaani nipotee. Yaani Mbosso anasema apotee kama mapenzi sio hataki ushauri wa mtu. Na sisi tuweke msisitizo. Mbosso nafikiri ameimba kwa tafsida. Ukimkuta mtu kwenye penzi lake, punguza ushauri. Punguza ushauri. Punguza ushauri. Waache watu wa enjoy life. Baby ana makengeza, we hayakuhusu. Punguza ushauri, acha watu wa enjoy life.
Sawa, limefika.
Kwa hiyo pale Mbosso anatakiwa asisitize kwamba watu wapunguze ushauri, watu wa enjoy life.
Sawa. Bana Ally, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Shukrani sana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante. Mwanamichezo ulikuwa na mimi mwanzo mpaka kufika tamati, nikushukuru sana kwa kuwa na mimi. Kwanza tumeanza mahojiano haya mpaka tunamaliza. Tumezungumza na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Shabani Kamwe. Kubwa ni kuhusu mkutano wa Young Africans, mkutano mkuu ambao tulishashuhudia vitu ambavyo vilizungumzwa na Ally ametoa ufafanuzi hapa ya kilifu.
Pasi na kusahau pia ujio wa kocha mpya Miguel Gamondi na vingi ambavyo umesikia kuhusu swala la kufungiwa kutokana na kutokumlipa kocha Luc Eymael, pia ameliweka sawa hapa, na vile ambavyo umesikia vyote kwenye kuimba na vingine vingine. Nikushukuru sana mwanamichezo, hongera na pongezi pia. Uwe na mchana mwema na siku njema. Naitwa Diego, picha nakupa Albert Mringo. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.